Yake japo kwa ufupi, Wanawake Bendi ilianzishwa mwaka gani na kwa nini Wanawake Bendi?
Okay, nashukuru. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Lilian Wasira.
Ndio.
Unaweza ukaniita Simba Jike, jina langu la kisanii.
Ya kabisa na Simba Jike kweli.
Hilo nimepewa hilo.
Yaani hapa mjini Simba Jike kukutana na Lilian Wasira tu kwenye gospel, Simba Jike la gospel.
Okay, yes.
Haleluya.
Lioness.
Lioness.
Kitaaluma mimi ni mwanasheria, lakini pia namshukuru Mungu amenipa vipaji.
Sawa. Ndio.
Nina vipawa mbalimbali, mimi ni mwimbaji, ni mwigizaji na pia ni mhamasishaji.
Ndio. Yaani vyote vyako.
Vyote vya kwangu.
Unavifanyaje sasa vyote kwa pamoja?
Ninaweza na Mungu ananisaidia. Unajua ukishakuwa mwanamke unakuta mama ana tumbo ndani na mtoto, analea mtoto, lakini wewe huyo anaenda kazini, wewe huyo analea mume, wewe huyo anasaidia nyumbani, hamna kinachokwama.
Ndio. Da.
Kwa hiyo mama anaweza yote.
Uko vizuri.
Wanawake tuko vizuri, tuko juu.
Sana sana Simba Jike.
Kwa hiyo ninaweza kufanya hivyo, na sio hivyo tu, pia mimi ni mfanyabiashara. Nina shule inaitwa Queens Primary iko airport. Kwa unaona najitahidi na mudu katika kutafuta riziki.
Yes.
Lakini pia mimi ni mwanaharakati wa maendeleo na jinsia.
Okay.
Nina NGO inaitwa Citizen Foundation na tumekuwa tukimsaidia mwanamke na watoto yatima.
Ndio.
Yote nina mudu kufanya ili kusaidia jamii yangu na tumeshafanya mambo mengi.
Okay, sawa.
Yes. Kwa hiyo Wanawake Band ni kitu ambacho ni jina ambalo ni labda niseme kwanza historia yangu ya kuimba ilivyokuwa ndio nitafikia kwenye Wanawake Band.
Ehe. Tukufahamu kiundani zaidi.
Yes.
Ndio.
Sisi nafikiri uimbaji upo kwenye damu kwa sababu hata ndugu zangu sisi kwenye familia familia ya Mr.
Ndio.
George Wasira tulizaliwa watano, lakini kati ya hao watatu ni waimbaji.
Ndio.
Esther Wasira alishawahi kuimba Bongo Flava huko nyuma, mtakuwa mnakumbuka.
Ndio.
Lakini pia Wakazi anaimba Bongo Flava mpaka leo na juzi juzi amezindua albamu yake Kisimani.
Okay.
Sasa sisi ndio tuko huku kwenye gospel.
Ah. Sasa.
Okay, kwa hiyo nilianza kuimba tangia nikiwa mdogo, nilikuwa binti mdogo, but sikuwa serious na uimbaji.
Okay.
Nilikuwa naimba kwa matukio, yaani kuwe na sababu ya kunifanya niimbe. Kwa mfano nakumbuka nilivyokuwa sekondari, nilishawahi St. Gaspar Belton Morogoro, nishawahi kusababishia shule kupata ushindi, kupata kombe, kulikuwa kuna competition ya uimbaji.
Wow.
Sasa mimi sikuwa serious na uimbaji, lakini sasa rafiki zangu wa karibu walikuwa wanajua mimi naimba.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ilivyotokea kuna mashindano ya kutunga wimbo, unatunga wimbo, ni shule ya masista. Unatunga wimbo alafu unaenda kuimba na unakuwa na timu.
Wow.
Unakuwa na timu ambayo unaimanage, unawafundisha wewe wimbo na wana perform pale, alafu mshindi anapewa tuzo, anapewa kombe. Kwa kweli huwezi kuamini, ilikuwa washiriki ilikuwa ni form 1 mpaka form 6. Mimi nilikuwa form 2 kipindi kile, lakini darasa, I mean, kundi langu likapata kombe chini ya uongozi wangu.
Ndio.
Kwa hiyo nikagundua kumbe naweza nikafanya kitu serious. Kwa baada ya hapo nikaendelea kuimba kanisani, kuwa naimba naimba naimba, lakini kama nilivyosema mpaka kuwe kuna sababu maalum, kuwe kuna event au vipi, nikawa naimba hivyo yani.
Safi sana. Ndio.
Ikaenda hivyo mpaka siku moja nikakaa nikapata ili wazo kwamba kwa sababu mimi ni mtu wa watu, napenda sana watu, nafanya sana harakati hasa za wanawake.
Ndio. Ndio.
Labda niseme tu kuna matukio mbalimbali hapa karibuni, wanaofuatilia kwenye mitandao ya jamii ya kijamii wataona. Kwa mfano tu nilio mobilize wanawake zaidi ya 500 tukaenda kupeleka msaada hospitali ya Temeke, magodoro 50 ya leather.
Ndio.
Kwa mimi ni mtu wa vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ilivyokuja swala hata la kuimba na nini, nikasema okay, nataka team fulani niunde team fulani ambayo tutafanya vizuri zaidi. Why? Because ninaamini sana katika nguvu ya pamoja.
Amen.
Alafu naamini sana ladha ya bendi ni tofauti na mwimbaji mtu mmoja binafsi. Kwangu mimi napenda hivyo, naona kama performance ya watu wengi kama inakuwa ni nzuri zaidi. Yes, kwa hiyo hiyo ikanipelekea nikasema ngoja nianzishe bendi. Kwa hiyo nikaenda BASATA nikafanya registration, ikawa imesajiliwa na tukawa tunafanya performance kwenye tafrija mbalimbali. Tunaimba kitu chochote, haikuwa ile kwamba 100% kwamba tumebase kwenye gospel tu basi, no. Tunaimba wimbo wowote. Yani tunaweza tukaimba Mlima Kilimanjaro, tunaweza tukaimba yes. Yani Tanzania tunaipenda hivyo kulingana na occasion, ili mradi tu nyimbo ambazo haziko kinyume na imani yetu.
Ndio. Mkiwa na jina hilo hilo la Wanawake Bendi.
Hilo hilo la Wanawake Band, tulikuwa tunafanya performance sehemu mbalimbali na tulifanya uzinduzi Kawe mwaka 2015, uzinduzi mkubwa sana.
Okay. Ndio. Okay.
Sawa sawa.
Yes.
Mpaka sasa hivi unavyozungumza tayari kama kuna albamu ngapi hivi kutoka Wanawake Bendi?
Okay, baada ya kuwa tumefanya uzinduzi, tuliendelea kuimba lakini sio kwa kutoa album.
Ndio.
Tulikuwa tunaimba kwenye masherehe na nini na nini. Ila tukaja siku moja sasa, ni hii sasa ilinitokea binafsi.
Aha.
Nilipata revelation. Napenda pia wasikilizaji waijue hii, manake wanasikia tu saa imetimia, saa gani, saa hiyo ni revelation yangu mwenyewe tu.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nimelala usiku baada ya kuwa sikuwa ile na mpango wa kurekodi kwa maana ya album, kwa sababu unajua bendi mara nyingi mnaenda mnapiga tu.
Yeah.
Sasa nika nimelala nikapata revelation. Nilikuwa nimelala nikatokewa na mtu akaniamsha, akanichukua kwa ufupi sana, akanipeleka mahali. Alivyonipeleka mahali, sehemu yenyewe ni shimo, shimo kabisa linatoa moshi na kuna mtikisiko mkubwa sana kama earthquake.
Ndio.
Kwa hiyo kulikuwa kunatetemeka, lakini hilo shimo lina mdomo, kuna mdomo mle ndani ya hilo shimo. Huo mdomo ni mkubwa kama gorofa 5 hivi. Cha ajabu huo mdomo ni wa mwanadamu na huku pembeni unatoa damu pamoja na maji.
Ndio.
Lakini unatema watu, unatapika watu, na huo mdomo wenyewe umeungwa kwa viungo vya wanadamu. Kwa hiyo unavyozidi kutema watu, pale chini kuna viwatu vidogo vimekinga mikono, vinapokea wale watu wanaotapikwa. Kwa hiyo ikaenda hivyo, mimi nikamuuliza yule alionipeleka ambaye sura simuoni, nikamuuliza kwamba vipi, mbona nia yako nini kunionyesha haya?
Ndio.
Na nini maana yake? Akaniambia kwamba ukiona watu wanatoka, ukiona kuzimu yatikiswa kama maji, yani ule mtikisiko. Alafu pembeni akafanya hivi mkono akanionyesha watu wengine wamepiga magoti kama wanasali kwenye msalaba. Akaniambia ukiona wafalme wamepiga magoti kwa Mungu, ufufuo umekaribia.
Oh, okay.
Kwa hiyo mimi nikamwambia sasa mimi ananiambia nifanyeje? Kwa nikamuuliza tena sasa nifanyeje? Niko nimevaa night dress kabisa ile ile ambayo nilikuwa nimelalia.
Ndio.
Akarudia tena, ukiona watu wanatoka mashimoni, ukiona kuzimu yatikiswa kama maji, ukiwaona wafalme wamepiga magoti kwa Mungu, ufufuo umekaribia.
Ndio.
Basi nikaanza kuyarudia yale maneno huku nimelala nayarudia, ukiona watu wanatoka mashimoni, ukiona kuzimu hivyo, na huku naondoka narudi nyumbani. Nilipofika nyumbani nikajiona nimeingia kabisa, nikalala kitandani pale nilipokuwa nimelala, nikashtuka. Baada ya kushtuka nikashtuka huku nayataja yale maneno, ukiona watu wanatoka mashimoni, ukiona nayataja.
Ndio.
Sasa nikasema nitayasahau, labda huu ni wimbo. Kwa hiyo nikamuita house girl wangu chini, nikamuita akaja, nikamwambia hebu shika, nikaanza kumfundisha ukiona watu wanatoka mashimoni hivyo. Naye ananiambia bwana mama unanisumbua, wewe shikilia hivyo hivyo nitasahau hiyo.
Simama hapo hapo.
Hapo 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 shikilia.
Akashikilia hivi hivi.
Akashikilia. Yes.
Ukiona watu wanatoka mashimoni, ukiona kuzimu yatikiswa kama maji, ukiwaona wafalme wana
Ndio akawa mwanafunzi wangu wa kwanza.
Jamani.
Baada ya hapo nikatoka na huo wimbo sasa, kimelody kikaa kimejitengeneza hapo.
Ndio, ndio.
Nikaenda nikaita team, kaambia jamani tunaenda studio.
I say.
Kwa hiyo tukaingia studio. Yaani huwezi kuamini huo wimbo nimewafundishia studio pale pale kwa Kameta.
Na wakakamata vizuri kabisa.
Na wakakamata vizuri na tukarekodi wimbo wa kwanza Saa Imetimia.
Yeah. Okay, safi sana. Na wimbo huu unafanya vizuri sana katika vyombo mbalimbali vya habari.
Yes, yes.
Na video yake vipi ipo?
Sasa tulivyomaliza kurekodi kuna jambo lilitokea.
Jambo gani hilo?
Ngoja niseme. Tulirekodi nyimbo zote. Baada ya kurekodi Saa Imetimia nikatunga hizo nyimbo nyingine, nilitunga tu mwenyewe.
Okay, sawa.
7. Kuna majina ya Mungu, wanawake kanyaga twende, ndoa, Adonai, Mungu unajibu kwa moto, give him glory, kuna Kiingereza. Kwa hiyo nikatunga hizo nyimbo nikawafundisha, kwa hiyo tukapiga hiyo, tukarekodi hapo hapo kwa Kameta, tukatoa audio CD nyimbo 8.
Ndio.
Kwa hiyo tukawa tunajiandaa kwa ajili ya shooting ili yani tufanye video alafu tufanye uzinduzi. Jambo likatokea.
Sawa sawa. Sawa.
Baya.
Ya, unajua baya gani tena?
Ni baya.
Eh?
Ni jambo baya.
Aya, pole pole.
Tulikuwa na manager.
Aha.
Manager akafariki.
Ah, pole sana, pole sana.
Kwa hiyo ilitufanya tukachanganyikiwa, ilituondolea. Yaani kwa kweli tulikuwa tuna hali mbaya sana. Ilichukua muda sana kutuweka sawa, sababu tulikuwa tumeshaanza process hizo, lakini kukatokea na mtikisiko.
Yeah.
Labda ungeshaniona hapa siku nyingi, hiyo imesababisha kukawa kuna delay.
Ndio.
Lakini tumerudi tena, sasa hivi tuko kwenye Video, tunafanya video na labda niseme tu, si utaniuliza au niseme niseme tu ni kwamba tuko kwenye maandalizi ya video, tunafanya video alafu tutafanya uzinduzi wa video album very soon, itakuwa ni June.
Mhm. Mhm. Sema tu, funguka. Eh. Ndiyo. Ehe. Wow. Ndiyo.
Yes, the end of June.
Mm.
Na tukizindua video album tutazindua na movie.
Wow. Jamani, haya mambo ya Wanawake Bendi, msikilizaji, haya. Inapendeza sana movie na video.
Yes, tutatoa movie nayo inaitwa Saa Imetimia.
Okay.
Nimeona niatendee haki haya maono, yasiishie tu kwenye wimbo, nitoe na movie.
Yeah, imekaa vizuri sana. Mm.
Na kimsingi kwa sababu hiyo niliwaza mbali zaidi, nikaona nianzishe kampuni.
Mm. Mhm.
Kampuni inaitwa Lilian Entertainment.
Okay.
Kwa hiyo nilianzisha kampuni hiyo kwa sababu niliona yani haya mavipawa haya yapate sasa yapate chombo maalum ya kuyaendeleza.
Mm. Ehe. Okay.
Alafu nikaona pia hii kampuni itakuja kusaidia na wengine ambao wana vitu kama hivi lakini hawajui pa kuanzia.
Mm.
Kwa hiyo itaibua vipaji, tunafanya vitu vingi.
Okay. Mm.
Tutakuwa tunaibua vipaji, tunasaidia mtu aweze kufikia dreams, ndoto alizonazo.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Yes, kwa hiyo kampuni yetu movie ya kwanza itakayotoa itakuwa ni hiyo Saa Imetimia.
Okay. Mm.
Tutakuwa tunafanya production, tutatoa hiyo Saa Imetimia, tutafanya na hiyo tutatoa hizo nyimbo, video ya nyimbo 8, alafu hivyo yani itakuwa ni next month.
Mm. Mm. Ndiyo. Sawa, natamani kufahamu kwa Wanawake Bendi umeieleza kwa mapana na marefu sana.
Yes.
Wahusika humu ndani ni wanawake tu au kama jina lilivyo?
Kama nilivyosema, mimi nina passion na wanawake sana.
Ah, okay.
Hii passion nimeitoa kwa mama yangu mzazi.
Ndiyo.
Nilikuwa karibu sana mama yangu tangu nikiwa binti mdogo.
Okay.
Kwa hiyo changamoto nilizopitia, mazingira niliyokulia, vyote vilinifanya mimi nikaa karibu sana na mama.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo nilianza kudevelop hii passion nikiwa bado mdogo.
Okay.
Kwa hiyo neno wanawake huwa halitoki kichwani kwangu.
Mm. Okay.
You can't believe mimi kuna kipindi nilikuwa tu nimetembea, nilitokea tu nikabatika, nikatembea mikoa mbalimbali, nikaona wanawake wanateseka, wanawake wajasiriamali, mtu anauza machungwa, hapati hata surplus kwamba atatunza.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
You can't believe niliwahi kuchukua pesa yangu binafsi kwenye NGO, lakini sasa ni pesa yangu binafsi milioni 100 nikatoa kwa wanawake kama mikopo ya kuwasaidia.
Okay. Mm. Okay. Mm. Ndiyo.
Nafikiri unaweza ukanielewa sasa nikikwambia nina passion na wanawake.
Ya, nakupata.
Yaani huwa siwezi kulala usingizi nikiona mama anateseka, mwanamke anateseka.
Ndiyo, ndiyo. Ya.
Kwa hiyo hii Wanawake Band ni jina ambalo moyo wangu, yani ni jina limetoka kwenye moyo wangu, ila haimaanishi kwamba hatushirikiani na wanaume.
Sawa. Mm. Mm.
Tunashirikiana na wanaume na management ni wanaume wako wawili, tuna madirector hapa nilipo, kwa sababu tu wasikizaji hawaoni, niko na director hapa, unamuona Eric, nipo na manager Richard huyo hapo.
Mnashirikiana nao. Okay. Mm. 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 Mhm. Yupo hapa busy. Richard huyo.
Yes, na hata manager aliyefariki Johannes alikuwa ndio hivyo mwanaume. Kwa wanaume wapo, lakini Wanawake Band kama waimbaji na dancers wote ni wanawake na tupo 10 so far.
Ya. Mm. Ndiyo. Sawa. Sidhani sasa kama kuna mtu haifahamu Wanawake Bendi kwa maelezo haya. Na tamani niruhusu kama simu tano hivi, tuwasikie wadau wanasema nini, ili kusudi nikupe nafasi pia ya kuwapa yale mawasiliano ya kuwapata Wanawake Bendi na kuwafahamu maono yenu na vitu vingi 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 vingi.
Yes. Yes.
Unajua tena mambo mengi, wanawake mambo mengi.
Yes. Mambo mengi ndo hapo.
Lilian Wasira jamani yuko humu ndani na hapo kwenye wimbo ndo unaongoza hapa, nasikia unaimbisha hapa.
Simba jike. Sauti bezi hiyo.
Sauti bezi, msikilizaji, unasikia sauti ya Lilian Wasira?
Wanapiga magoti kwa Mungu. Ufufuo umekaribia. Acha kuzubaa, acha kuzubaa, rudisha ndugu
Yaani wewe hapo ndo unaambiwa acha kuzubaa, msikilizaji wa Praise Power FM.
wa Mungu.
Wale wenye nguvu tu ndo wanaoteka ufalme wa Mungu. Ule ufalme wa mbinguni unafikiri bila kilegelege shughuli? Ukumbuke kabisa kwamba ni maono ambayo aliyapata mtumishi wa Mungu Lilian Wasira Simba Jike, na ukufikie wewe, sio tu kwa ajili yake yeye na familia yake. Saa imeshatimia ujue. Mpiga simu sasa kama una swali lolote, maoni na ushauri.
Baraka Jackson.
Baraka.
Yes.
Baraka, na tega sikio upate jibu hapa hapa.
Ah, sawa sawa.
Kama mwanamke unawezaje kuvimudu vyote hivi?
Naomba nijibu sasa hivi.
Eh.
Asante sana kwa swali lako Baraka, lakini kuwa mwanamke na kuwa mwanamke unayejitambua ni vitu viwili tofauti. Ndio maana tunapigania sana wanawake wajitambue. Ukijitambua na uwezo mkubwa ulionao, utaweza kumudu zaidi hata ya hivi ninavyovimudu mimi. Mwanamke yeyote yule ana uwezo wa ziada. Ukisoma kwenye Biblia, Yesu mwenyewe alizaliwa kupitia mwanamke.
Ndiyo.
Mungu mwenyewe alitaka kuleta ukombozi, lakini isingewezekana bila mwanamke. Hata shetani alivyotaka kumdanganya Adamu akasema hawezi bila kupitia kwa mwanamke. Hiyo yote ikuonyeshe kwamba mama ana uwezo wa ajabu, mwanamke ana uwezo wa kufanya chochote kama akisimama kwenye nafasi yake na akijitambua.
Ndiyo. Okay, 0713838315 line iko wazi, nimesema napokea tano tu, nimeshapokea moja, bado nne ili tuweze kukamilisha kwa uzuri.
Naitwa Neema kutoka Kigogo, Dar es Salaam.
Neema, karibu sana.
Asante. Huyo mama kafanya vizuri katika wamama.
Ehe. Katika wamama kapotea. Asante. Tucheke na huyu hapa. Hello.
Asante.
Hello.
Asifiwe.
Amen. Unaitwa nani? Uko wapi?
Laurent Mbilinyi, napatikana Kurasini.
Laurent,
Naam,
karibu.
Simba jike.
Karibu sana.
Wow. Mimi niendelee tu na pongezi
Mhm.
sababu.
Wanawake Band, labda niseme kwa ufupi kama nilivyosema hapo kwamba manager wetu alitutoka.
Ndio.
Kwa hiyo zile Instagram account zote, kwa sababu codes alikuwa nazo yeye, ikatubidi sasa tuanze upya. Kwa hiyo wasije wakashangaa mbona tuishaona account huko afu hatutajiwi hiyo.
Okay.
Hicho ndio kilichotupata jamani wasikilizaji.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi mkitaka kutupata kwa njia ya simu ni 0625 0625 13 94 30 au 0763 069 543, au unaweza pia kupitia akaunti ya Instagram ambayo unaweza ukapata updates zote za Wanawake Band kwa sasa hivi ni kupitia Instagram akaunti yangu Lily Wasira Official. Naomba mnifollow Watanzania wote, nawapenda sana mnaotusupport, naomba mtu follow jamani, Lily Wasira Official, follow hiyo akaunti ya Insta na utapata updates zote, kila kitu utakiona, na vile vile kwenye YouTube Lilian Entertainment.
Na ni sasa hivi. Sasa hivi. Wapendwa, mjifunze kuingia YouTube jamani.
Jamani, hebu ingieni YouTube jamani, muende Lilian Entertainment, mna subscribe pale, kuna kikengele chekundu kile kibonyeze tu ti basi utapata.
Eh, ndio. Hivi Lili, unafanya MC?
Yes, mimi ni mhamasishaji, unasahau Boni, nimekwambia. Naomba tu unipe shughuli, unipe shughuli kitchen party, yani mimi ndo mama lao, yani niite tu shughuli zote, nakwambia piga hii namba.
Shughuli Jumamosi. Nakuona, nakuona.
Hii namba niliyoisema, ukipiga kwa mambo ya bendi, ukipiga kwa mambo ya UMC, unanipata na kufundia mwali wako bibi harusi, niko vizuri sana kwenye area hiyo, kwa kweli utafurahi, utacheka mbona.
Sasa ndio. Asante. Anasema bwana asifiwe, naitwa Lilian Chesco, nimeipenda sana hiyo bendi. Dada Lilian, kweli uko vizuri, Mungu akutie nguvu, songa mbele, usirudi nyuma.
Asante sana Chesco, sirudi nyuma kamwe, mbele kwa mbele.
Anasema kabisa usirudi nyuma. Asante sana jamani, namba ameitoa, mnaweza kumtafuta humo. Hebu itaje tena.
0763069543 na ya Halotel 0625139430, lakini Insta naomba mnifollow Lily Wasira Official, andika Lily Wasira Official follow, alafu YouTube account Lilian Entertainment.
Sawa sawa.
Ukiingia sio unatizama tu, unasahau kusubscribe. Subscribe, bonyeza kile kikengele chekundu pale, utakuwa umeshakuwa umesupport kazi zetu kwa asilimia zote na kila kitu utakipata pale. Asanteni sana.
Asante pia kwa kufika Praise Power.
Nashukuru sana, asante sana Boni, kazi yako inajulikana Tanzania na nje ya Tanzania na mipaka yote.
Naam. Ah, tunaamsha dude.
Mnaamsha dude, hakuna mchezo.
Vizuri tu kabisa.
Mko vizuri sana na nawashukuru sana.
Asante sana. Amen.
Nawashukuru pia Mlima wa Moto.
Asante sana.
Asanteni sana.
Amen.
Kwa